Bana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Star wa muziki nchini Tanzania Shilole ameweka wazi kwamba amefanikiwa kufunga ndoa na mpenzi wake Romy 3D. Shilole ameshare taarifa hiyo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo ameposti picha kutoka kwenye tukio hilo ambalo limefanyika hivi karibuni. Unajua Shilole na Romy 3D wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana since sisi tumewafahamu, though Shilole mwenyewe anasema kwamba tayari walishawahi kuwa kwenye mahusiano huko way back, ila sasa hivi ni kama vile wamerudiana kwa mara ya pili, au sio? Sasa Shilole ameposti picha akiwa na Romy 3D na kuandika kwamba alhamdulillah, tumemaliza salama, official husband and wife, happily taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs. Rajab Isa Romy, ya Rabi iwe salama. Somelewa, huu ndio ujumbe wa Shilole ambao ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwajuza mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla kwamba kwa sasa hivi yeye ni mke halali kabisa wa Romy 3D, au sio? Ndoa ya Shilole na Romy 3D inasemekana kwamba imehudhuriwa na watu wachache sana. Kama unakumbuka vizuri, hapa kati Shilole aliulizwa kuhusiana na ndoa yake hii, alisema kwamba hajafunga ndoa, hizo ni tetesi za uongo tu, ni uvumi tu. Na mtu wa kwanza ambaye alikuwa ametoa hii taarifa alikuwa ni Sudi Brown, na mwisho wa siku Shilole alikanusha, lakini leo ameshinda kuvumilia, ameamua kuweka wazi kwamba bwana, mimi nipo kwenye ndoa na nimefunga ndoa. Shilole, hii ni ndoa ya pili sasa baada ya ile ya Uchebe kuvunjika. Shilole bana anakuwa na bahati sana kwa sababu wanawake wapo wanapambana kutafuta ndoa, ila hali inakuwa tofauti, lakini kwa Shilole amekuwa ni mtu fulani ambaye amepata zari sana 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 kuhusiana na swala zima la ndoa, kwa sababu ameachika juzi tu, ndoa yake imevunjika juzi tu, sasa hivi yupo kwenye ndoa nyingine tena. Sasa unaweza kuona kwa namna gani ambavyo amekuwa kivutio kwa wanaume, mtu mpaka anashawishika kwamba afunge naye ndoa. Watu mbalimbali wamempongeza Shilole by the way, kutokana na tukio hilo. Mojawapo alikuwa ni Wolper ambaye ameposti picha hiyo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika kwamba hakuna habari nyingine leo, ni habari ya mapendo jamani. Okay, haya tupendane. Akamtagi official Shilole Romy 3D. Hongera, hongera jembe langu Shishi. Unajua vile ulipo nipo baby. Enjoy life, enjoy love. Mpende anayekupenda. Paka neno penzi linune. Yani, umeelewa? Mimi napenda haya maneno ya mapendo haswa ikiwa real love. Nawatakia mema na ulinzi wa Mungu tu. So umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao ameandika Wolper kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini pia mastaa mbalimbali wamepita wamecomment kwenye post ile Shilole. Elizabeth Michael Lulu ameandika, kwa hiyo umenivua ubibi harusi, hongera mama. Umeelewa? Official Nandi amecomment pia, wewe umenoga. Maua Sama amepita pia amecomment, congratulations my sisi, hongera sana. Umeelewa? Lakini pia Petimane amepita amecomment, hongera sana mtu wangu kabisa, mama kama mama, akamtagi Shilole. Professor J amepita amecomment, wow, hongera sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu awe msimamizi wenu mkuu na ndoa yenu idumu siku zote za maisha yenu. Billnass, hongera sana Shishi, ikawe heri kwenu. Lakini pia Mimi Mars amepita ameka VE moja katika congratulations my dada na ikawe heri. Simeelewa. Lina amepita amecomment pia, hongera sana mama Lona. Faidha Ali, amen ya Rabi, official Shilole, sijui na mimi ni mkamate nani. Sababu hiyo ni comment ya Faidha Ali. Lakini pia ni Shabebi amepita amecomment, mashallah, hongera sana dia sana, ya Rabi nijalie na mimi moyo wangu ufunguke nikubali hili swala, moyo wangu mzito kweli kufanya uamuzi huu, hongera Shishi. Somelewa, hiyo ilikuwa ni comment ya huyu nanilio anaitwa nani? Anaitwa Nisha Baby. Lakini pia Bidazen amecomment hapa kwa congratulations Shishi and Romy. Rose Ndauka amepita amecomment pia, Mungu akakusimamie my love. So ni comment za watu wengi sana, watu wengi sana wamecomment kupitia kwenye page hii, kwenye posti hii ya Shilole kuhusiana na ndoa yake hii ambayo ametangaza rasmi kwamba leo hii amefunga ndoa. Hajafunga ndoa leo, ndoa amefunga siku nyingi, lakini pia ni kwamba tu leo ameamua kuweka official kwamba jamani, nimefunga ndoa, kuwajuza mashabiki wake. Baba Levo pia amepita amecomment, kama hautabadilika hata hiyo itavunjika tu. Badilika dada yangu, punguza utemi, ubabe, wivu usio na msingi. Baba Levo tunafahamu kwamba ni mtu wa karibu sana na Shilole, so lazima mtie neno kidogo kwenye hili ambalo kwenye mambo kama haya. Of course Baba Levo ni mtu fulani utani sana. Lakini pia Vpen amepita amecomment, all in all, alafu alafu mabrok. Umeelewa? Habiba Zumu amepita amecomment, mashallah mashallah, hongera sana, umependeza mno. Kamanda Mzee Mkavu Kwisa huyu amecomment pia, hongera sana dada yangu.
Yes, comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana za mastaa wakimpongeza Shilole kufuatia tukio hilo la kufunga ndoa na mpenzi wake. Kama nilivyokuambia kwamba Soudy Brown alikuwa ni mtu wa kwanza kuposti kuhusiana na ndoa ya Shilole. Umeelewa? Ndoa ya Shilole na Romy 3D aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini Shilole mwenyewe alivyohojiwa alisema kwamba sio kweli kwamba amefunga ndoa bana, ni uongo, ni tetesi tu za watu wameamua kuzusha na nini na nini, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli na huwezi kuuficha bana. Kama ambavyo tunasema siku zote, ukweli utauchelewesha tu, ila sio kwamba utaweza kuuficha kabisa siku zote watu wasijue kwamba kuna ukweli huu, ukweli huu, au sio? Huo ndo sifa ya ukweli. So leo hii Shilole ametujuza hivyo. Posti zimekuwa nyingi, mastaa wanamposti sana Shilole. Kama ambavyo unafahamu, Shilole ni kati ya mastaa ambao wapo karibu sana na mastaa wenzake, yani na mahusiano mazuri sana na mastaa mbalimbali ambao wako nao. Yani unajua sio kila star ana bondi na kila mtu, ila Shilole ni kati ya mastaa ambao wana bondi na watu wengi sana kwenye masuala mazima ya mahusiano. Baadhi ya watu bana wanatamani, wewe unatamani kwa upande wako msanii gani ambaye afate kufunga ndoa? Shilole sasa zamu yake imeshafika na amefunga ndoa. Unategemea msanii gani aweze kufunga ndoa? Unapendelea hivyo kwamba akifunga ndoa bwana itapendeza sana. Lakini kati ya watu ambao wamekuwa wakiandika sana masuala ya mahusiano, Mwijaku ameandika neno kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akiweka picha ya Shilole na mpenzi wake huyu, mume wake kwa sasa hivi Romy 3D, na kuandika kwamba safari ya mahusiano ni safari ndefu ya mwanadamu yenye kuumiza kwa walio wengi, hutokea mara moja moja tu kumpata mtu ambaye ni kipenzi cha moyo wako. Ni ndoto ya kila mtu maishani mwake kuwa na mtu maishani ambaye atamsahaulisha maumivu yote aliyopitia kipindi cha nyuma. Sio siri, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanakatisha tamaa ya maisha. Kama haujapitia maumivu yake, shukuru sana kwa Mungu na omba sana isikutokee. Shughuli zako zote zinaweza kusimama, utahisi dunia ikikuelemea. Kama unapitia hali hiyo, hebu jipe tumaini. Yaliyopita si ndwele, ambia nafsi yako kwamba utampata mtu sahihi atakayekupenda kwa moyo wake wote, ambaye atarudisha lile tabasamu lako, kiasi kwamba wale maex zako waliokutema na kukuona kuwa huna maana, ghafla wataanza kuona wivu na kukutumia text ati hai mambo kitambo kweli, nawe utawaambia hell no, sikuwa najua kama niko na watoto, nao nimempata mtu sahihi anayejua kuthamini hisia zangu. Trust me, kama Jesus mwenyewe alibadili maji kuwa divai, kwa nini asikubadili wewe unayeteseka na mahusiano kuwa na mahusiano na ndoa yenye afya? Kwa nini asikupe bonge la bibi au bwana anayejua kuthamini hisia zako? Trust yourself. Trust yourself, trust God. Sisi Shilole Romy 3D. So hapa ni kama vile Mwijaku anatupa pia dongo kwa Uchebe ambaye aliwahi kutoka kimapenzi na Shilole. Waliingia kwenye ndoa kabisa, lakini kutokana na zile mbilinge mbilinge za kwamba alimpiga na nini na nini kutokea, ndoa yao ikavunjika na Shilole akadai haki yake kama mwanamke, na kesi iko mahakamani mpaka leo hii, ambapo Uchebe anadaiwa kwamba alimpiga Shilole na kumsababishia majeraha mbalimbali. So Mwijaku hapa anajaribu kumpiga dongo la kimya kimya bwana Uchebe. You can drop your comment hapa chini kumpongeza Shilole kwa hatua hii ambayo ameipiga. Hii ni hatua muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kama Mwijaku ambavyo amesema kwamba kila mwanadamu anatamanigi kuwa kwenye ndoa, lakini tu kutokana na mambo ambayo yanatokea basi mtu anashindwa kuingia kwenye ndoa. Naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kutucheki, tunapatikana kama Ricky Media TZ. Bye bye.